Kipindi ni maalumu kwa ajili ya sensa watu na makazi kuanzia leo mpaka tarehe 24. Tunaendelea kufanya vipindi vingi vya msisitizo na makundi mbalimbali ya watu kuhusu sensa ya watu na makazi. Leo tuko na viongozi wa dini hapa. Niko pamoja na Sheikh Swed Twaib Swed ambaye ni mratibu ofisi ya Mufti makao makuu Dodoma, vilevile Askofu Lawi Afwilile Mwankuga kutoka kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mashariki, lakini pia anawakilisha Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, na tunazungumza kuhusu ushawishi wa viongozi wa dini ambao wana waumini wengi katika suala zima la sensa na kujitokeza kuhesabiwa. Tunaendelea kufanya vipindi vingi vya msisitizo na makundi mbalimbali ya watu kuhusu sensa ya watu na makazi. Leo tuko na viongozi wa dini hapa na tunazungumza kuhusu ushawishi wa viongozi wa dini ambao wana waumini wengi katika suala zima la sensa na kujitokeza kuhesabiwa. Na tumezungumza mengi na wananchi wa Karatu mmeona walivyo tayari. Mwanzo tulianza kuzungumzia historia ya sensa kwa mujibu wa dini ya Kikristo, lakini vile vile kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Tunaendelea na mazungumzo yetu. Nije sasa kwako Askofu, nafasi yenu nyinyi viongozi wa dini katika kuhamasisha sensa, na unaweza ukatugusia pia kazi ambayo tayari umeifanya pengine pale kanisani kwa kushirikiana na wengine wa kanisa la Moravian katika kuhamasisha sensa. Karibu.
Asante sana. Nafasi yetu kama viongozi wa dini ni kwamba ni viongozi wa dini tunaomhudumia mwanadamu kiroho, kimwili na kiakili, na ni wajibu wetu, nasi ni raia, ni wananchi katika nchi ya Tanzania. Kwa tunapaswa kuwajibika katika haya. Tumeendelea kuhamasisha na kufundisha na kuwataka watu waweze kushiriki kwa sababu ni swala la kiroho kabisa, na kuendelea kuheshimu mamlaka ambayo Mungu ametupa. Na ipo faida na wao ni mashahidi, kwa sababu kwa mfano nikizungumzia kama jimbo la Mashariki, awali tulikuwa jimbo la Kusini, kwa kadri idadi inavyoongezeka, kwa hiyo kule kupanua majimbo, maeneo, kwa tunahamasisha watu kwamba ni jambo la msingi, maana kutegemea ongezeko la watu, kutengwa kwa maeneo na huduma stahiki inaweza ikawa muhimu. Na ndio maana hata maeneo mengine hata kwaya zinatunga nyimbo za kuhamasisha sensa. Kwa mfano mojawapo ushirika wetu wa Kibaha wana wimbo ambao wanaimba ambapo kila msikilizaji anapata ujumbe wa umuhimu wa sensa. Kwa tunahamasisha watu waweze kushiriki na kufungua milango ya kuwapokea makarani, na Mungu ametujalia neema ya kuendelea na makazi mengine yako kwenye ukuta ama kwenye mageti. Kwa tunawataka waumini kwamba waandae mazingira rafiki ili watumishi watakapokuwa wanakuja wayakute mazingira ambayo ni rafiki.
Watumishi wakute mazingira ambayo ni rafiki. Sheikh Swedi, tuje kwa upande wako. Hebu zungumza na Mtanzania, mwambie nafasi ya viongozi wa dini katika swala zima la kuhamasisha sensa, lakini pia unaweza kutugusia shughuli ambazo tayari mmefanya kwa ajili ya kuhamasisha sensa kwa waumini wa dini ya Kiislamu na kwa Watanzania kwa ujumla.
Naam. Kwanza nianzie na jana, yani siku ya Ijumaa, Alhamisi, Jumatano, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi alitoa maelekezo nchi nzima katika hutuba za Ijumaa ambazo zilifanyika jana, zote zizungumzie suala zima la sensa. Kwa hiyo yani ni hatua kubwa ambayo imefanyika jana na tumefuatilia karibu kila taarifa tulizozipata ni kwamba wamezungumzia sensa kwa waumini na faida yake na jinsi ilivyo na namna ya mapokezi kwa wale watakaokuja kuhesabu au makarani. Jambo la pili, nikirudi nyuma sasa baada ya jana, si tulifanya kongamano maalum tarehe 6 mwezi Agasti, na kusudia mwezi huu tulifanya kongamano kubwa pale Diamond Jubilee na kupitia vyombo vya habari kama nyinyi, nakumbuka mlifika, na media zingine ambazo na social zile za kawaida zilifika na watu walifurika pale tarehe 6, na bahati nzuri wageni waliokuja wakiongozwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, alikuja naibu waziri wa fedha ambayo ni wizara yenye dhamana ya kazi hiyo, lakini alikuja kamisa Mama Anna Makinda, walikuja mtakwimu mkuu Wote walikuwepo na walitoa speeches ambazo zilielekeza namna ya kushiriki sensa na elimu juu ya hilo.
Anne Makinda.
Lakini nje ya hapo sasa, tumekuwa kupitia nafasi zetu ambazo tulizonazo kuwaelekeza namna ya kufanya sensa. Lakini niwakumbushe kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi kwa sababu kama ulivyolianza, na nimefurahi kwamba mmeleta swala la kidini, unaona, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna alaikum lahafidhina. Mwenyezi Mungu anawaambia wanadamu kwamba hakika mimi nitawaletea watu wa kuwasimamia, kiraman katibina, makarani wa kuandika habari zenu. Unaona katika sura ya 82.
Kumbe makarani wamezungumzwa pia kwenye maandiko.
Yani wamezungumza, hiyo ni ndani ya Qur'ani, sura ya 82 aya ya 10 mpaka ya 15.
Ndio.
Inaeleza wazi kwamba kiraman katibina, hapa mwanadamu alivyo kulia kwake, yani hata wewe, mimi na mwinginewe, kulia kwangu kuna mwandishi na kushoto kwangu kuna mwandishi. Na hayo yote tunayaandika ili baadaye siku ya kiyama uje kuulizwa haya ndio uliyoyatenda. Kwa hiyo recording katika hili tumekuwa tukilieleza kwamba hili ni jambo la kawaida. Lazima kuna madhumuni tu, na madhumuni yake ya kuandika kila kitu kiko hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla, na hivi ninavyokueleza sasa, kuanzia jana mazungumzo yote, hotuba zote ndani ya ibada ni za kuelezea habari ya sensa.
Mimi nimefurahi kwamba maandiko matakatifu yanatambua vitu vingi ambavyo unaweza ukavilinganisha na sasa. Kwa mfano hiyo ya makarani, najua pia kwenye Quran, lakini pia kwenye Biblia hayo mambo yapo. Pengine kwa mtazamaji ambaye anajiunga nasi kwanza, nimwambie kuhusu sensa ya watu na makazi, kwa sababu ni muhimu pia kuendelea kutoa elimu hata katika vipindi vyetu. Sensa ya watu na makazi kwa tafsiri yake ya wakati huu ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kutathmini, kuchapisha na kusambaza takwimu za kidemografia, kiuchumi, kijamii kuhusiana na watu wote pamoja na makazi yao katika nchi kwa kipindi maalumu. Hiyo ndio tafsiri ya sensa, na tunajua Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaratibu haya na inatupa tafsiri za maneno kadha wa kadha yanayohusu sensa ya watu na makazi. Pengine mengi utaendelea kuyafahamu kupitia vipindi vyetu. Tumezungumza kuhusu historia, tumezungumza kuhusu shughuli ambazo viongozi wa dini mmezifanya na umuhimu wenu katika kuhamasisha sensa. Wananchi wamekuwa wakijiuliza maswali kadha wa kadha kuhusu masuala ya sensa. Hata TBC pia tulikuwa tunaleta madodoso ambayo tumeyapata kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambayo yana maswali yenye ufafanuzi ambayo watu pia wataulizwa. Pengine nafasi yenu nyinyi viongozi wa dini ya askofu katika kuelimisha wananchi maswali ambayo wamekuwa wakijiuliza kuhusu zoezi lenyewe la sensa ambalo litaanza usiku wa kuamkia tarehe 23 ni ipi katika kutoa elimu kwa umma kupitia waumini wenu ambao mkiwapa elimu wao wanakwenda pia kutoa elimu kwa wengine?
Ni kwamba wajibu wetu kutegemea maswali ambayo yapo na aina ya madodoso yaliyopo, kutegemea kila dodoso na ulengwa wa dodoso lilivyo, kwamba tunapaswa kutoa taarifa stahiki pasipo kuficha taarifa iwayo yoyote. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwahamasisha hawa wananchi kwamba kila swali linavyohitaji vyovyote lilivyo ndivyo linapaswa kujibiwa ili taarifa kamili ziweze kupatikana, maana kila swali lina makusudio ya kufikia malengo ambayo ni kusudiwa katika ufanisi wa maendeleo na ustawi wa jamii katika kuhudumia watu wake. Kwa hiyo tunahamasisha watu kwamba ni vizuri kila mmoja kutoa taarifa iliyo kamili kutegemea maswali yalivyoandaliwa.
Kuna swala la elimu ambayo nimeuliza askofu, natamani shehe pia uzungumze nasi, uzungumze na Watanzania kuhusu umuhimu wenu katika kuelimisha waumini wenu, lakini na Watanzania kwa ujumla kuhusu mambo muhimu ambayo tumeona pia katika dodoso la sensa kwa mwaka huu 2022, lakini pia unaweza ukatumia na uzoefu wa nyuma mambo yalikuwaje, kwa mfano sensa iliyopita mwaka 2012.
Katika hilo ninakumbuka tarehe 6 mimi kama mratibu, kuna muumini aliniuliza, unaona, akasema kwa mfano katika taarifa ile ya kidemografia, yani mtu ataulizwa umri wake, ataulizwa elimu yake, ataulizwa mahusiano kwa maana ya kuoa, kuolewa, na mambo mengine. Akasema haya yana uhusiano gani? Nikamchukulia kitu kimoja tu ambacho ndio nataka Watanzania nao wakijue kuhusiana na swala la elimu. Swala la elimu linasaidia sana Kujua, unajua hii sensa ni ya miaka 10.
Ndio.
Na mipango itakayo kuwepo ni ya miaka 10 ijayo, kama ambavyo ilikuwa miaka 10 iliyopita. Katika swali ambalo umeuliza kwa miaka 10 iliyopita. Ikiwa sensa hakuna kwa sasa hivi, najua serikali itakuwa iko kwenye mkanganyiko, kwa sababu ukiuliza elimu na mwisho wa majumuisho ya sensa kama ilivyo, lazima watakuja kufanya summary ya ile sensa, watajua wenye elimu ni wangapi na hawajaajiriwa. Kwa hiyo serikali itakuwa na kibarua cha kujua hawa wataajiriwaje. Inawezekanaje mtu ana degree yuko mtaani alafu anazurura? Maanake atajibu pale ana elimu ya labda ya shahada ya chuo kikuu na ni injinia, lakini kazi anasema ni mjasiriamali. Mjasiriamali ukimuuliza hata asemi ni wa kazi ipi. Ile itakuwa ni question ambayo serikali itajua kwamba kumbe tuna mainjinia, tuna maaccountants ambao wanazurura mtaani, tunawasaidiaje? Yani hiyo ndio faida ambayo iliyopo. Lakini watauliza umri. Leo hii labda mimi nina miaka 70 hapa, lakini baada ya miaka 10 nitakuwa na miaka 80. Serikali ijipange kuwa na wazee kiasi gani katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Wajue kwamba wana wazee wangapi, wana watu wa umri wa kati wangapi, wana watoto wangapi. Kwa hiyo hata mipango wanaoipanga watajua ni ya watu wa sampuli gani, wanawake ni wangapi walioolewa, wajane wangapi ambao hawajaolewa na kwa nini. Kwa hiyo watajua kwamba hapa tunaposema Wizara ya Ustawi wa Jamii, labda maendeleo na watoto, afya, watazingatia kujua wanawake wa sampuli gani na wamegawanyika, wapo walioko kwenye ndoa na wapo ambao hawako kwenye ndoa. Vyote hivyo kuviuliza, nikamjibu kwamba hivi wanaviuliza kwa maana kwamba wakati mwingine kuna kuja misaada, wakati mwingine kuna kuja kujitolea. Lazima ujue kijiji fulani au eneo fulani au mkoa fulani una hali ya namna hii. La mwisho katika swali ambalo aliniuliza ni kuhusu idadi. Kwa mfano kwenye kijiji au kwenye kitongoji, kuna sababu gani ya kujua hali ya kuwa wapeleki sadaka au wapeleki chochote, serikali haitoi chochote? Kaambia kuna kitu kimoja kidogo sana ambacho wengi hatukiangalii. Unapoangalia hali za watu katika kijiji fulani, chukulia vijijini, achana na mambo ya mjini. Unajua baada ya miaka 10 hapa kutakuwepo mtu ana gari ya corona, ya Karida labda. Kwa hiyo hata unapojenga daraja unajua baadaye hawa watakuwa na kenta, hawa watakuwa. Sasa daraja mtakalo liplani kulijenga pale litakuwa ni la sura ya watu wa baadaye ambao ulivyowaona tu, kama kuna wanaume watano katika kaya 10, vijana watano, ina maana baada ya miaka 20 kutakuwa na wanaume wengi tena wenye mali, wenye elimu, na hili daraja litakuwa Kwa hiyo ndio umuhimu wa yale maswali.
Kwa umuhimu wa wale maswali.
Yaani matokeo ya maswali ni mnaenda kutekelezaje katika yale ambayo mliyapanga. Sio wapangie watu vitu ambavyo havipo. Unakuta wanajenga daraja la miaka 5. Wakati baada ya miaka 3 daraja linabomoka kwa sababu magari yanapita mengi, nani, kwa sababu hatujajua idadi ya watu na makazi yao na wanaishi vipi, wataishi kwa muda gani pale. Je, ni wahamiaji? Je, baada ya muda watahamia wapi wakiwa wengi zaidi? Watahamia sehemu gani? Lazima vitu kama hivyo vitayarishwe.
Kwa hiyo kila swali lina umuhimu wake.
No.
Mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu maalumu kuhusu sensa ya watu na makazi, na leo tuko na viongozi wa dini tukiangalia ushawishi wao katika kuzungumza na waumini wao kuhusu umuhimu wa kujitokeza kuhesabiwa. Lakini kupitia hapa pia unaendelea kupata elimu kwa kupata pia dondoo muhimu kuhusu sensa ya watu na makazi. Sasa ngoja nikupitishe nyuma kidogo, kisha tutaendelea hapa studio. Mwaka 1967 katika sensa ya watu na makazi ambayo ndio ilikuwa ya kwanza, wanaume walikuwa 5,969,107, wanawake walikuwa 626,262,235, na jumla ya watu ilikuwa ni 12,231,367. Sensa ya pili ambayo ilikuwa ni mwaka 1978, wanaume walikuwa 8,587,086, wanawake wao walikuwa 8,925,524, na jumla ilikuwa ni 17,512,610. Sensa iliyofuata ambayo ilifanyika mwaka 1988 kulikuwa kuna wanaume milioni 11 laki mbili kumi na nane Elfu na 29. Wanawake walikuwa milioni 11 laki 9 elfu 8 mia 923 na jumla ilikuwa ni milioni 23 laki 1 26 elfu mia 952. Sensa iliyofuata ilikuwa ni mwaka 2002. Idadi ya wanaume ilikuwa milioni 16 laki 8 29 elfu na 861, wakati wanawake walikuwa milioni 17 laki 6 13 elfu 742, na jumla ya watu ilikuwa milioni 34 laki 4 43 elfu 603. Sensa ya mwaka 2012 sasa ambayo ndio ya mwisho kufanyika. Watu walikuwa wanaume milioni 21 laki 8 69 elfu 990, wanawake milioni 23 na 58 elfu 933, na jumla ya watu ilikuwa ni milioni 44 928 elfu 923. Idadi inatarajiwa kuongezeka zaidi katika sensa hii. Bila shaka hii ni elimu muhimu na upate fursa ya kufahamu pia ongezeko la watu ambavyo inaakisi mipango ya maendeleo ya taifa. Tunaendelea na wageni wangu hapa studio. Tumezungumza kuhusu umuhimu wa maswali yale kwenye madodoso. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka wazi siku chache zilizopita kwamba usiku wa kuamkia tarehe 23 na tarehe 23 yenyewe itakuwa ni siku ya mapumziko. Hili mmelipokeaje, na pengine unaweza kumpitisha mtazamaji umuhimu wa hii siku kuwa ya mapumziko ni upi ili ajifunze zaidi?
Kwanza kabla ya kujibu hilo, moja ieleweke kwamba sensa ni gharama kubwa. Na hii gharama kubwa inahusisha gharama kama fedha, inahusisha gharama kama muda, inahusisha gharama kama akili na nguvu. Na hata namna ya serikali yetu kuweka muda wa kuweka mapumziko nayo ni gharama. Kwa hiyo ili tuweze kufikia malengo vizuri, kutimiza gharama viendane na matumizi, ni kuthamini muda uliotengwa ili kupumzika, kufikia vizuri hili kusudio ambalo tunalifanya mara moja baada ya miaka 10. Kwa ni jambo la pekee, ila siwepo mtu wa kusema sijui sikuwepo, sijui nilikuwa wapi. Kwa tumelipokea kwa moyo wa kwamba imethaminiwa hii siku kutengwa kuwa ni siku ya pekee, ili hizi gharama zinazohusisha gharama kama fedha, gharama kama muda, gharama kama akili, gharama kama uhusiano, utiifu na ushirikiano wa mamlaka, zote hizi ni kuzithamini kama gharama. Kwa tumelipokea kwa maana ya kwamba mpango ni mpango wa kipekee, tunahitaji kuthamini na kutekeleza ili tufikie malengo sawia. Kwa ni jambo la pekee sana, maana serikali ama Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita ambavyo ameliona, nasi tunapaswa kulipokea, si la kulipuuza, maana tunatamani kufikia makusudio yaliyokusudiwa ambayo ni mpango wa mara moja baada ya miaka 10. Na hapo tukilifanya, manake itagundulika kuona hii idadi itatuongoza kama ni kutengwa maeneo ambayo ni viwanja vya michezo, ni kwa ajili ya makazi, ni kwa ajili ya huduma kwa jamii, kwa ajili tu ya kuthamini hii gharama ambayo imetengwa kuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo tumelipokea kwa sura ya pekee sana kwamba tunahitaji kulitendea kazi, si la kulipuuza.
Nije kwako Sheikh Swedi, hisia zako kuhusu hili, Rais kutangaza kwamba hiyo itakuwa ni siku ya mapumziko, kwa maana ya kwamba kuanzia saa 6 usiku wa kuamkia tarehe 23 na tarehe 23 yenyewe. Tunafahamu sensa inaendelea mpaka tarehe za mbele, siku 6 bila shaka, kama niko sawa sawa. Hili mmelipokeaje na mnadhani umuhimu wake ni upi kwa tukio hilo kubwa la sensa ya watu na makazi?
Kwanza tumefurahi kwamba Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye ana maono ya mbali sana. Kama alivyopita Baba Askofu, licha ya hiyo siwezi kuirudia, lakini niweke nyongeza tu kwamba kwanza itasaidia urahisishaji wa makarani. Unajua watu wakiwa wametawanyika ni ngumu sana kuwafikia. Yaani chukulia pale Kongo, chukulia kwenye kituo cha daladala, mwingine kishahesabiwa na yuko hapo hapo. Kwa inabidi karani awe anamuuliza kila mtu, wewe umehesabiwa, wewe bado. Yaani italeta vurugu mechi ambayo ingekuwa tabu. Na watu kubaki wanasubiri kuhesabiwa wangekuwa watoro kazini. Ushaona, ili kurahisisha zoezi. Kwa Mheshimiwa Rais ameamua jambo ambalo ni kubwa ambalo anafaa asifiwe.
Lakini ameangalia mfumo wa nchi yetu, bado mfumo wetu kimtandao ni mdogo. Katika mataifa mengine wanafanya kwa sampling, kwamba wanaweza kukuhesabu yani wakafanya tu kama utaratibu wa kuhesabu, lakini idadi yao wanaijua, wakafanya sampling kupitia zile dokumenti zao, vitambulisho, vile mnavyotibiwa, vile mnavyojirejista kwenye majeshi, mnavyojirejista kwenye hospitali, wanaweza kufanya sampling na wakapata idadi jinsi ilivyo. Of course sisi sasa hivi bado watu waliosomea mambo ya statistics wanajua bado tunahitaji kuhesabu mtu alipo na yule ambaye hayupo pale nyumbani anakoishi. Yani bado tunahitaji hivyo. Kuna wengine wanaweza kukuhesabu barabarani tu, wasiende nyumbani, kwa sababu utawapa information zote, na hata usipowapa, ukiwadokeza jina lako tu watakuta ukoo wako mzima.
Taarifa zote.
Kwa hiyo sisi bado tunahitaji tukutane watu wa barabarani, waliolala kwenye mitaro, waliolala kwenye bridges nini, kwenye madaraja, unaona, wale lazima tuwahesabu kwa sababu hatuna details zao.
Madaraja.
Lakini tukienda nyumbani itakuwa rahisi, kwa sababu utamkuta kila mtu nyumbani kwake, kwa sababu hana jambo. Kwa hiyo karani kwa siku hiyo ya tarehe 23 watapata urahisi wa kuhesabu. Huenda yanayofuatia, ambayo sasa yanayofuatia hayo yani ni magumu, lakini hayahitaji watu sana, kwa sababu hizo siku 6 zinazoongezeka baada ya siku 23, 24 ndio tunaenda kwenye mambo ya ardhi, kwenye mambo ya sites zile na nini, kujua undani wa jambo lenyewe. Kwa katika mazingira hayo ameleta urahisi wa namna ya sensa itakavyofanyika. Kwa maana hiyo wananchi wataweza kufanya kazi zao muda mfupi baada ya zoezi hilo kupita. Inawezekana siku hiyo hiyo watu wa ndani wakawa wameshamalizana na waliosafiri nao wakakutana kwenye vituo vya mabasi, wanajua walivyopanga, lakini lazima usumbufu ungekuwepo kama bado wangekuwa kazini. Nidokeze tu jambo moja ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya safari hii. Kuna swali uliniuliza katikati pale, sikukumbuka kulisema kwamba kuna tofauti ya sensa iliyopita. Sensa ya sasa inaenda mpaka kwenye makazi. Inaenda kwenye ardhi. Sasa hivi tuna mgogoro wa wakulima na wafugaji. Ni kwa sababu hatukuwa na takwimu sahihi ya kujua mifugo katika eneo fulani ni kiasi gani, na baada ya muda watu wa mifugo wanajua baada ya mtu mwenye mbuzi 70 baada ya miaka 5 watakuwa mbuzi wangapi? Je, atawapeleka wapi hawa? Kwa hatukuwa tumetenga. Lakini kwa sasa itasaidia kujua hii ardhi iliyopo inatosheleza kwa wakulima waliopo. Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati wa baraza la Eid al-Adha alieleza jinsi zoezi linalofanyika kuhamisha wakazi walioko kule bondeni wapi, nadhani Ngorongoro au Serengeti, kitu kama hicho.
Mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro.
Ngorongoro, kwamba tayari wamepewa eneo jingine. Ni kwa sababu gani? Sio kwamba wanahamishwa tu, hata wenyewe walihisi wamejaa, yani hamna mahali pa kukanyaga, hamna mahali pa kujenga, hawaruhusi kujenga, lakini watu wamezidi kuwa wengi.
Na uzuri walipewa fursa ya kuhama kwa hiari.
Options, na wenyewe ndio walioomba kuhama na serikali ikajenga nyumba.
Na jana tu wengine wamehama kuelekea Msomera.
Wameendelea kuhama kwa awamu. Alieleza wazi. Kwa hili jambo unajua linafanyika, kwa nini limekuwa ghafla? Ni kwa sababu hatukuwa tunajua kwamba pale watu watakuwa wengi. Lakini kwa sasa, kwa hesabu hii ambayo amekuja nayo Rais wa awamu ya 6, tutajua baada ya muda fulani tuandae namna ya kuwahamisha watu. Mimi nikwambie serikali itakuwa imeingia kwenye fedha za dharura, kwa sababu zile nyumba hazikupangwa ili za kuwajengea. Yaani wameokoa jamii ya huku kwamba likitokea lolote itakuwaje? Kwa ikabidi waingie kwenye mfuko mwingine kujenga nyumba zao. Lakini kama tutajua baada ya miaka 6, miaka 7, miaka 10 watu watakuwa wamefurika sehemu fulani, maana yake kwenye bajeti inayokuja ina maana serikali itatenga fedha kwa ajili ya kujenga nyumba kwa watu watakaokuwa wako tayari kupisha eneo jingine ili watanue wigo wa ukulima na ufugaji.
Huna sababu ya kuondoka nyumbani iwapo wewe ni mkuu wa kaya au kama huna jambo lolote la lazima linakufanya kuondoka, hasa usiku wa kuamkia tarehe 23 na tarehe 23 yote. Vizuri ukikaa nyumbani ili makarani watakapopita waweze kupata taarifa ambazo ni sahihi na wakukute iwapo wewe ni mkuu wa kaya. Lakini tunafahamu yako maswali mengi maalum kwa mkuu wa kaya, lakini vile vile mkewe Pamoja na mengine na yote ambayo mtaulizwa. Lakini nimkumbushe tu pia mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia kwamba yako madodoso manne katika sensa hii ya watu na makazi. Kuna dodoso la jamii, kuna dodoso kuu la sensa au dodoso la msingi la sensa, lakini pia kuna dodoso la makundi maalumu, lakini vile vile dodoso la nyumba na majengo. Kwa watu wamejipanga sawa sawa. Tumeambiwa tuna dakika chache tu za kumalizia mazungumzo yetu. Pengine ujumbe wako kwa Watanzania, wewe ni kiongozi wa dini, una ushawishi mkubwa kwa waumini wako, kwa Watanzania kwa ujumla, unamwambia nini Mtanzania kuelekea sasa tarehe 23 ambapo zoezi la sensa ndio litafanyika rasmi? Askofu.
Ujumbe wangu kwa Watanzania ni kwamba moja, tumshukuru Mungu kwa ajili ya mpango huu ambao serikali imeuandaa na tuupokee kwa ushirikiano, maana ni dhamira njema ya serikali ambayo imeonyesha kwa wazi kwamba inatamani kuwahudumia watu wako. Ni dhamira njema ya serikali inayoionyesha. Kwa hiyo nasi tuoneshe ule ushirikiano, kile kinachohitajika kutoka kwetu tuweze nasi kuwajibika, na tunaendelea kuiombea serikali yetu na hao makarani ambao watakuwa na utumishi huo, ili Mungu awajalie neema, isiweko kaya ya kurukwa, kila mmoja aweze kuhesabiwa, maana ni stahiki ya mtu. Na ni waombe wa Tanzania asiwepo wa kutoa udhuru, kwa sababu ukitoa udhuru kutoshiriki, huu ni usaliti na ni ubadhirifu ambao tutakuwa tumetumia vibaya mali zetu. Kwa hiyo muda ni sehemu ya rasilimali ya msingi. Kwa nimuombe kila mmoja aweze kushiriki ili matumizi haya ambayo tumetenga kutumia siku ya tarehe 23 ni mara moja baada ya miaka 10. Kwa kila mmoja akiwajibika tutakuwa tumetenda haki, na tusipofanya hivyo huu ni usaliti, na niwaombe asiwepo mtu wa kufanya hivyo. Na ninashukuru viongozi, kwa mfano katibu mkuu wa CCT, hata ibada ya Pasaka kahamasisha watu kwamba jamani, tuweze kuwajibika katika hili. Kwa hiyo tunaitakia heri nchi yetu ya Tanzania, na hii inanikumbusha namna ya kuheshimu muungano, kwa sababu ni swala la kimuungano. Kwa tuendelee kuenzi mambo haya tunapotumika kwa ajili ya sensa, kwamba inatuleta utaifa, uzalendo, kwamba sisi Tanzania kwanza.
Nimependa ulivyosema kwamba mtu asipotoa ushirikiano wa kutosha utakuwa ni usaliti na utakuwa ni ubadhirifu. Sheikh Swedi, nimekuona unacheka pia wakati askofu akisema haya.
Amenifurahisha kwa sababu ameenda kiibada sana.
Namuunga mkono.
Ule ni usaliti. Usaliti ni mlikubaliana jambo alafu ulifanyi bila kumwambia yule mliyekubaliana naye, unaliwacha. Kwa hiyo ule ni usaliti. Kweli tusiwe wasaliti. Mimi nitoe ujumbe tu kwa watu wawili ambao wakati namwaga Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye ndo ana dhamana kubwa, na bila shaka jioni saa 10 atakuwa live kwenye vyombo vya habari juu ya swala la sensa, maneno watu wawili. Ni kwamba huyu anaye karani namuomba sana azingatie kiapo chake, kwa sababu kuna habari nyingi watazipata za watu. Azingatie sana hilo jambo, ni muhimu sana, kwa sababu kuna habari ambazo zitatoka pale ambazo si kawaida kumueleza mtu wa kawaida. Kwa hiyo waelewe kwamba wamepewa jukumu kubwa na ni dhamana kubwa ya kujua habari za watu za ndani. Kuna watu watazungumza vitu vingine ambavyo karani itabidi ashtuke. Kwa hiyo asiwe na sura ya kushtuka, ajifanye kama vile anavijua. Lakini huyu anayehesabiwa awe na imani na karani, kwa sababu kala kiapo, asiache kutoa habari atakazoulizwa, kwa sababu kutotoa habari hizo utakuja timiza lengo na madhumuni ya sensa. Nitawaomba sana, toa habari zako, yule mtu ana kiapo, usiwe na wasiwasi juu ya kile ulichomueleza, wala hakitajulikana popote, ila itakuwa ni kwa faida ya nchi pamoja na wewe. Na mle ndani hakuna mtu atakayetoa siri ya habari zako. Kwa sababu zipo habari zingine mtu akiulizwa anaweza akadanganya. Kuna watu wanaweza akadanganya umri, kuna watu wanaweza akadanganya mke, pengine kwa mfano kama Waislamu anaweza kawa na mke wake wawili, mmoja hajui kama, yani hatumtambulisha kama ni mke wake. Hiyo pia inaingia kasoro. Wewe mtambulishe tu. Ukitaka wewe fanya ujanja fulani hivi, mke yule mwingine mtume nje, alafu mwambie mimi nina wake wawili. Yani hapa natoa mfano
Kwa sababu imani inaruhusu kama umefuata taratibu.
kwa sababu pengine hujamueleza mke wako, lakini ninachokizungumza ni kitu ambacho makarani watakishuhudia. Kwa sababu mimi miaka 10 iliyopita Nilipita, nilikuwa naona jinsi watu wanavyoficha taarifa.
Sawa sawa.
Unaona, sasa unapoficha taarifa utakuwa umeingia kwenye ubadhirifu aliousema, utakuwa umeingia kwenye uasi, utakuwa umeingia kwenye usaliti, kwa sababu zile taarifa ndio muhimu, yaani zile ndio lengo. Sasa unapozificha maana yake utakuwa umekwenda kinyume na malengo.
Sheikh Swedi, asante sana, zile taarifa ni muhimu. Tumekamilisha kipindi chetu na washukuru sana kwa kushiriki kwenye kipindi chetu maalum.
Naam.
Mtazamaji wa TBC1, tumezungumza mengi kuhusu sensa ya watu na makazi, na hiki kilikuwa ni kipindi maalum na huu ni mwanzo tu. Wageni wangu hapa walikuwa ni Sheikh Swed Twaib Swed ambaye ni mratibu ofisi ya Mufti makao makuu Dodoma, vilevile Askofu Lawi Afwilile Mwankuga kutoka kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mashariki, vilevile anawakilisha Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea matangazo haya.